Naam, kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na darasa letu la sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo, na sasa tuko kwenye herufi E. Tukianza kuzungumza herufi E mwanaume, hii ni sayari ya moto katika nyota ya Simba. Ikiwa wewe mtoto wa kiume umepewa jina linaloanza na herufi E kama vile Emanueli au Elias. Tuchukue Elias, manake Emanueli wakati mwingine huwa inabadilika. Mzazi anaweza akatoa jina la Emanueli kwa mwanae, lakini baadaye akaanza kumuita Ima, na ikawa imetoka kwenye E ikawa I. Lakini kama vile Elias, Edward, mtoto huyu hawi na magonjwa makubwa sana katika kipindi cha utoto, lakini kuanzia mwaka mmoja miwili anakuwa na changamoto za kuumwa sana kichwa, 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 kichwa inakuwa ni ugonjwa wake hasa katika maisha yake, hata akiwa mtu mzima. Maumivu ya kichwa ya mara kwa mara yanakuwa makubwa. Ni mmoja katika watoto ambao shuleni wanafanya vizuri sana na wana uwezo mzuri wa kufaulu. Wana akili ya kufikiria na kupanga mipango yao ikaenda. Lakini ni watu ambao waoga sana washari. Hata kama ukiwatazama kwenye macho yao kama ni washari fulani hivi, lakini hapana, hawafanyi hizo shari. Ni mmoja katika wanaume ambao wanayumbayumba sana katika mipango ambayo wanaipenda kuifanya. Yaani anawezekana akawa ni herufi E, mtoto wa kiume, akaenda shule vizuri na akajaliwa kupata kazi nzuri, akapata mshahara mzuri, lakini asitengeneze kipato kizuri. Wana matumizi mabaya ya fedha, pesa zao huwa wanazitumia vibaya. Ni mmoja katika watu wa kiume ambao kwenye maisha yao wanachosha moyo wa mwanamke fulani, huwa wanapata laana sana kwa wanawake zao, wasitengeneze maisha kuwa mazuri, kwa sababu ni waraji wabaya wa haki za watu na ni wapiganiaji wazuri wa haki za watu. Wanafanya yote mawili kwa wakati mmoja. Anaweza kumpigania mtu kupata haki yake na anaweza kudhulumu haki za watu. Wanaishi kama matapeli fulani hivi wakati mwingine. Ni vijana wazuri kiakili, wakarimu, lakini hilo ni tatizo lao. Ni watu ambao wakopaji sana bila kuogopa. Kwa kukopa hawa hawaogopagi. Ana deni hapa, anakopa hapa. Hili anasumbuliwa, lakini anakopa lingine, wala haogopi. Haogopi kabisa, anakopa tu. Hapo ni sehemu ambako maisha yao mara nyingi yanakwenda yanaharibika, maanake wanakopa bila kufikiria. Na wanachosha moyo wa mwanamke mmoja hapo katika wanawake zake, na inakuwa tatizo zaidi. Wanajiamini sana, lakini wana mashaka sana katika mioyo yao, wana wasiwasi sana katika mioyo yao, na mara kwa mara wana hofu kifo, na ni moja katika watu waliojaliwa kuona vifo vyao kabla hajafa. Yaani kipindi ile wiki ambayo anakufa, ana uwezo kujua sasa naenda kufa kuliko binadamu wote duniani. Wao wana uwezo mzuri wa kujua sasa muda wa kufa umefika. Bahati hiyo Mungu amewapatia. Wanaume hawa wenye herufi E ni sayari ya moto, nyota namba 5, nyota ya Simba. Ni moto unayewaka pasipokuwa na uelekeo. Ni moto kama moto wa gari, labda gari sasa linaungua. Moto kama wa jiko ni moto ambao umewasha sasa unawaka tofauti tofauti, moto jiko limelipuka. Ni moto kama umewasha taa ya umeme, lakini ile taa sasa inaungua au haiwaki vile ambavyo unataka. Ndio huu moto ambao wanao wanaume wanaanzia na majina yanayoanza na herufi E. Watu bora kwao ni sayari ya upepo. Wanawake wa kuwaoa ni wanawake wa sayari ya upepo. Na kwa bahati mbaya ni moja katika watu ambao wamekosa wanawake bora kwao kwa mionekano. Kumbuka, kwa wewe ambao unaniona leo kwa mara ya kwanza, rejea hapo kwenye kupata mke sahihi, kwenye kupata mume sahihi, utaona hiki ninachokizungumza. Ni moja katika wanaume ambao walikosa kabisa kuona mwanamke kwa muonekano, huyu ndo mke wake. Kwa hiyo bado wanabidi kutengeneza wanawake wao wenyewe, Watengeneze wanawake wawe bora ili wawe na tabia nzuri, ili upate wanawake wazuri. Lakini kisayari tunasema wanaweza kuwa wanawake wenye sifa ya upepo. Kwa kupunguza sifa ya upepo tuseme kwamba kuna CO, GS, KW. Sasa ni vizuri akawa CO, GS. Oh, vizuri akawa GS, KW. Ni sifa ya upepo nzuri ambayo kidogo inaweza kupunguza tatizo, kwa kupunguza tatizo. Ila kama ataoa CO watakuwa wanafanana vitu fulani, maanake CO naye ni upepo ambao unavuruga vuruga, hauelekei, na yeye ni moto ambao unavuruga vuruga, hauna uelekeo. Sasa wakioana, matatizo ya ugomvi ndani ya nyumba hayakwepeki, hayakwepeki. Ila kama atakuwa G au S, K au W itakuwa afadhali. Mbaya zaidi kama ataoa sayari ambayo si ya kwake, ambayo ni BNZ, FR, JV, sayari ya udongo hii ambayo sio sayari yake, si sayari rafiki na yeye. Akioa wanawake hao itakuwa tatizo sana. Aoe wanawake ambao watamsaidia katika sayari yake, kwa zile tulizozungumza. Lakini kama ataoa sayari ambayo kama hii ambayo ni sayari ya udongo haiendani na sayari yake, itakuwa ni tatizo, maana sayari ya adui na yeye. Sayari nyingine ya adui ni sayari ya maji ambayo ni D na P, H na T, L na X. Na kama ataoa H au T itakuwa tatizo zaidi, na au akachukua F au R itakuwa tatizo kubwa zaidi. Hata kama hakuwa na hata kama alikuwa ni mtu ambaye anaendana kisayari, kwa sababu kama yeye ni E akachukua C au O ambao ni sayari yake, lakini matatizo yatabaki pale pale, matatizo yatabaki kwa makubwa. Kwa hivyo unatakiwa kuelewa vizuri kwamba si wewe ni kama herufi E, wewe mwenyewe huna bahati. Yani mwanaume ambaye jina linaanza na herufi E hana bahati ya kupata wanawake ambao walikuwa special kwa ajili yake. Hata kama hizi sayari tunazizungumza, ni kweli sifa ya moto na unaweza kuoa wanawake wa upepo, lakini kutokana na tabia ambazo uko nazo wewe mwenyewe, kutokana na matumizi mabaya ya kipato chako, kutokana na tabia ya kuchosha moyo, kutokana na tabia ya kuonekana kama tapeli, kutokana na tabia ya kupigania haki, yani mtu fulani ambaye hueleweki sana umesimama wapi, hii inakufanya kukosa mwanamke uliokuwa bora sana kwako. Hasa unahitaji kuwa na uimara wa kuangalia changamoto, hasa katika miaka 28 mpaka 35 ambayo tunaizungumzia sana sana. Ni kipindi ambacho unaweza kupata kifo, na mara nyingi unaweza ukapata kifo cha kuumwa kichwa mpaka ukafa. Bahati yenu nzuri ya kuona kifo ni kweli, lakini unaweza sasa ukaugua. Wale wanaokuuguza wanakuumiza kichwa sana kukutibia. Ni watu ambao nyota ya moto inaiwaka katika mvurugu vurugu sana. Kwa hiyo kifupi kwamba tuambiane ukweli kwamba kuna uchawi upo, lakini mbali na uchawi kuna matatizo ambayo yapo tu kwenye sayari na Mungu ndo ameyaweka. Na kama matatizo yapo kwenye sayari na Mungu ndo ameyaweka, tunahitaji kuwa uangalifu katika haya matatizo ili kujiepusha na matatizo ya aina mbalimbali, ili kujitambua na vitu ambavyo vinatusumbua. Hasa kama hii nyota, jitambueni kama wanaume wa herufi E, hamjawekewa special, hata kama kwenye sayari special ipo, lakini kwa muonekano, kama unatembelea kwenye klipu zangu nyingine, nilisema niliposema kwa muonekano ya sifa fulani za kupata mke sahihi au mume sahihi, utaona kabisa kwamba wewe tulisema kwamba utamtengeneza kwa tabia zako, maanake utawachosha wanawake kwa tabia zako. Ni nyota nzuri, ni nyota yenye msimamo, ni nyota ambayo pia ina uhai mrefu, lakini haya ni changamoto ambazo zinaweza kupelekea usipate yale ambayo yanatarajiwa kama hutojitambua, kama hutokaa na kufikiria na kupambanua matatizo yako kwa undani. Hili ni tatizo kubwa sana katika nyota ya sayari ya moto. Tuseme katika nyota tatu za sayari za moto, yani nyota ya punda, nyota ya simba na nyota ya mshale. Hii ni nyota yenye changamoto kubwa katika sayari ya moto kuliko nyota zingine. Hata kama tunasema ni upepo zako, lakini bado changamoto ni kubwa.
Kwa hiyo sasa nimalize kwa kuambia kwamba ukiwa wewe kama ni herufi E mwanaume, basi jichunge kwa kujitambua na kujirekebisha hasa matatizo yako kiuhalisia, na endelea kufahamu kwamba kichwa ni moja katika ugonjwa wako na matibabu yake sana yanapatikana kwenye mila na desturi, na ujifahamu kwamba una matumizi mabaya ya kifedha na ni kitu ambacho kitatia kero kwenye familia yako, na ujifahamu kwamba hueleweki katika vitu vyako vingi ambavyo unafanya, hata kama una elimu kubwa, hata kama una kipato, hata kama una akili sana, lakini kuna wakati watu wako wa karibu wanashindwa kukuelewa uko kwenye wakati gani au uko kwenye misimamo gani. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe channel yetu ya RKK TV, na pia unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 42, nicheki kwenye Instagram kama RKK 2021, nicheki pia kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii, Facebook, Twitter, TikTok na mitandao mingine mingi sana. Karibuni kwa kupata elimu za aina mbalimbali.